Mwenendo wa biashara ya madini duniani. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha kuanzia Julai mwaka 2023 hadi Machi mwaka 2024, bei ya madini ya dhahabu kwa wakia ilipanda hadi kufikia wastani wa dola 2138 ikilinganishwa na bei ya wastani wa dola za Marekani 1854 katika kipindi cha Julai mwaka 2022 hadi Machi mwaka 2023. Aidha, mwenendo wa biashara ya madini ya almasi duniani haujaimarika kutokana na mdororo wa uchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023 mwaka 2024 Wizara ilipangiwa kukusanya shilingi trilioni 1.006 hadi kufikia Machi mwaka 2024 Wizara imekusanya shilingi bilioni 589. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 548 zimekusanywa na kuwasilishwa Hazina na shilingi bilioni 41.18 zilikusanywa na kutumika na taasisi zilizo chini ya Wizara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 Wizara iliidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 89.36 baada ya marejeo yaliyofanyika kwa kuongeza fedha za maendeleo shilingi bilioni 74 ilifanya bajeti ya Wizara kufikia shilingi bilioni 163. Kati ya bajeti hiyo shilingi bilioni 45 ni fedha za matumizi mengineyo, shilingi bilioni 20 ni mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 96 ni fedha za miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi mwaka 2024 Wizara imepokea shilingi bilioni 135.69. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 35.11 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 16 ni mishahara na shilingi bilioni 84 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli, Wizara imeendelea kupambana na kudhibiti vitendo vya utoroshaji wa madini, ambapo katika kipindi cha Julai mwaka 2023 hadi Machi mwaka 2024 Wizara kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali imefanikiwa kukamata madini aina mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 3.97. Aidha, madini yaliyokamatwa yalitaifishwa na wahusika 157 walifikishwa kwenye vyombo vya sheria